Zumaridi News TV.
Uhali gani mtazamaji wa ZumaridiNews TV, karibu tena. Ni wakati mwingine tena tumepata neema ya baba yetu Mfalme Zumaridi kukutana ndani ya YouTube channel yetu ya ZumaridiNews TV. Mimi naitwa Abigail Joseph na siku ya leo tumepata neema nyingine tena ya kuweza kuketi hapa kuweza kuzungumza mawili matatu juu ya ukuu wa baba yetu Mfalme Zumaridi. Na leo niko na ushuhuda kabambe. Mimi siku zote nakwambia kwa Mfalme Zumaridi huwa hatuna shuhuda za kuhungaunga. Ambatana nami mpaka mwisho upate kujua ni jambo lipi tena Mfalme Zumaridi amelitenda. Karibu sana.
Zumaridi News TV.
Bila kupoteza wakati, mtazamaji wa ZumaridiNews TV, kwa mara nyingine tena tunakuletea ushuhuda wa Mungu wetu Mfalme Zumaridi, na siku ya leo nipo na mwanadada huyu hapa ambaye atajitambulisha kwa majina yake tupate kumjua anaitwa nani, anatokea wapi. Tutaanzia hapo. Karibu sana.
Amina mtumishi. Kwa majina naitwa Naomi Paulo Pungu, ni mzaliwa wa Kwimba, kijiji kinaitwa Nyamatala, lakini nimekuja mjini Mwanza 2010 kwa ajili ya kuhangaika na maisha ya hapa na pale. Mpaka sasa naishi Nyegezi, mtaa wa California.
Asante sana mtazamaji, huo ndio utambulisho wake. Anaitwa Naomi Paul, lakini kwa hivi sasa ana jina jipya bila shaka.
Ndio. Nimebarikiwa kuipewa jina jingine, naitwa Diana.
Diana Paul.
Ndio.
Mtazamaji, Naomi jina la zamani, lakini kwa hivi sasa anajulikana kwa jina la Diana Paul, ndio mgeni wetu siku ya leo ndani ya kipindi hiki ambaye ametendewa na Mfalme Zumaridi. Sasa kwa kuanza, natamani tufahamu, awali ya yote tunapenda kufahamu nini hasa kilikufanya ukafika hapa kwa Mfalme Zumaridi. Karibu sana.
Changamoto za afya. Historia yangu ni ndefu kidogo. Toka nazaliwa nilikuwa na changamoto ya kuugua. Wakati nafikisha miaka 6 kuendelea, najitambua kwamba mimi ni binadamu. Nikajua kwamba mwili wangu una madhaifu. Lakini kwa sababu nilikuwa naishi na bibi mzaa mama, nimeendelea kuishi na hiyo hali mpaka nilivyoanza shule darasa la kwanza primary, lakini afya yangu haikuwa nzuri kiasi ambacho nilikuwa sina uwezo wa kuamka asubuhi kama wanafunzi wengine kwenda shuleni. Inabidi niende saa 2 angalau kidogo jua limetoka, kwa maana mwili ulikuwa unashikwa na baridi muda wote. Yaani ni ile udhaifu, mwili muda wote unakuwa mdhaifu. Lakini pia nilikuwa siwezi kufanya kazi yoyote ngumu kulingana na jinsi nilivyokuwa najisikia. Hata nilivyokuwa shuleni nilipitia changamoto za hapa na pale, kwa sababu kawaida wanafunzi kuanzia primary hata sekondari huwa kuna shughuli ambazo huwaga tunapewa na walimu. Wakiambiwa leo ni kwenda kulima, siwezi kabisa. Nitaenda tu na jembe, lakini ndo hivyo. Nimeendelea na hiyo hali mpaka kuja kumaliza shule. Lakini changamoto nyingine nikiwa shuleni, wakati naendelea kujitambua, nilikuwa nikikaa darasani, mwalimu akija kufundisha, nasikia kama kuna kitu kinanivaa kwenye kichwa mpaka usoni, kitu ambacho siwezi kutazama mbele ya ubao. Kwa hiyo mwalimu akianza kufundisha siwezi kumwelewa kitu chochote anachokiongea.
Mtazamaji, historia ya magonjwa ya Naomi ama Diana ilianza tangu akiwa mtoto mdogo. Akiwa na miaka 6 anaanza kujitambua kwamba yeye yuko tofauti na wanafunzi wengine. Tunaendelea. Kwa kikubwa zaidi kuwa unasumbuliwa na tatizo la baridi, Na kutoweza kufanya shughuli zingine kama ambazo wanafunzi waliweza kuzifanya. Si ndivyo umesema?
Amina mtumishi. Homa za mara kwa mara zilikuwa hazikatiki. Nilivyokuwa darasani naendelea na masomo ya primary, nikiingia darasani nasikia kama kuna kitu kinaingia kwenye kichwa, kiasi ambacho mwalimu akiwa ubaoni siwezi kumwelewa sasa chochote anachofundisha, yani nagubikwa kama na kitu kinanifunga. Akitoka mwalimu inanilazimu nikatafute madaftari sehemu zingine niweze sasa kufaiti kupeleka masomo kwa walimu kwenda kusahihishwa. Nimeendelea na hiyo hali kwa sababu pia umri na kuto kujitambua, sikuwahi kufikiria kwamba hii ni hali ya namna gani. Niliona ni maisha ambayo pengine labda ndivyo nilivyo mpaka nilivyomaliza shule primary, sikufaulu kuendelea na masomo, nikaingia kwenye maisha mengine sasa ya kawaida kama binadamu wengine wanavyoishi. Lakini ile hali iliendelea kunisumbua kila kukicha. Ukiamka asubuhi unaweza ukajisikia vizuri masaa machache, lakini muda fulani unajisikia tofauti.
Hali gani?
Baridi, homa, mwili kuchoka. Lakini kikubwa zaidi ambacho kilikuwa kinanitesa zaidi, niliingiwa na tabia ya kuwa napiga miayo sana. Naweza nikawa nimekaa hapa nikahisi tu mwili kama kuna utofauti fulani. Nitapiga miayo muda mrefu, lakini nikitoka kwenye hali ya miayo mwili unachoka. Maisha yaliendelea vile na hiyo hali. Mwenyezi Mungu alinisaidia nikapata ndoa.
Sasa kabla hatujaingia kwenye ndoa, natamani kufahamu hatua za kutafuta uponyaji, kwa sababu ulikuwa ni mgonjwa. Kuna hatua zozote kwa zinafanyika, labda pengine kwa wazazi ama kwa bibi ulikuwa unaishi naye, ili uweze kupata angalau auheni? Karibu.
Amina mtumishi. Sikubahatika kupata wazo lolote wala kufikiria kipindi hicho, wala hakuna mtu yote aliyejitokeza kwamba aweze kunisaidia, kwa sababu hata yule mtu niliyekuwa namsimulia, yule bibi niliyekuwa nakaa naye, kimaliza kumwambia hawezi kukushauri kitu chochote. Niwarudishe nyuma kidogo, kingine ambacho kilikuwa kinanitokea usiku. Ukiingia kulala unajikuta unapata usingizi mzito sana sana, kiasi fulani hata ukitaka kunyanyuka hivi unashindwa. Lakini nilikuwa natokewa na mwanaume ana nywele nyingi sana kichwani, mikono yake iko tofauti sana na mikono ambayo sisi tulivyoumbwa na Mwenyezi Mungu. Kwa yule mwanaume alikuwa anakuja kutenda na mimi tendo la ndoa, ananiingilia ndio.
Anakuingilia bila.
Lakini hata ukisema kwamba umsimulie asubuhi bibi, hachangii pointi yoyote, anakwambia hayo ni mandoto tu. Unaona ile hali na yenyewe nilianza kuteseka nayo nikiwa mdogo. Basi maisha yakawa vile.
Natamani kufahamu ulikuwa unaishi na bibi kizaa mama, na wakati huo wazazi wako walikuwa wapi?
Amina mtumishi. Mama yangu pia naye tayari alikuwa na changamoto za afya, lakini yeye alikuwa anakaa mjini. Wakati najitambua nilikuta baba yangu wameachana na mama. Kwa hiyo baba naye alikuwa na maisha yake sehemu nyingine, lakini pia hakuwepo hapa Mwanza.
Kwa kuwa na msaada wao.
Kwa hiyo sikuweza kupata msaada wa kwamba nimsimulie nani tofauti na huyo mtu niliyekuwa nakaa naye. Pia nilikuwa nakaa na kaka yangu, lakini naye alikuwa ni mdogo, hawezi kujua kitu chochote. Lakini hata ule ufahamu wa kufikiria kwamba nikamweleze mtu sikuwahi kuwa nao kwa kipindi hicho. Baada ya hapo nilivyomaliza shule, wazazi walichukua mahali, nikawa nimeolewa, huku nikiendelea na ile hali ya kuteseka kiafya. Nilivyochukuliwa kupelekwa kwao mwanaume, nakumbuka nilienda tarehe 24. Tarehe 24 nilirudishwa.
Mwezi mmoja baadaye.
Ndiyo. Nilikaa mwezi mmoja. Lakini matakwa ya kurudishwa, kusema ukweli, nilikuwa siwezi kufanya kazi.
Familia ilikaa wakalalamika, kwa nini unaleta mtu ambaye hawezi kutusaidia chochote na tumetoa mahali. Ile hali ya kuamka mwili mdhaifu iliendelea kunitesa. Basi nilirudi nyumbani,
Unaposema kwamba ulikuwa huwezi kufanya kazi, ni kazi zipi?
na maanisha ya kwamba kwenye familia unatakiwa uamke uende shambani, sombe maji. Maji ina maana unabeba ndoo kutoka hapa mbali, kama unavyojua maisha ya kijijini na shughuli za hapa na pale. Ile familia walikuwa wafugaji wa ng'ombe, wakati mwingine unapangiwa uende kuchunga, nakataa. Lakini sio kwamba nakataa kwa sababu na kiburi, ila mimi nilikuwa siwezi kuwaambia kwamba ninajisikia vibaya, vitu vingine mwili wangu unanisumbua. Hiyo pia ilisababisha mimi nikarudishwa nyumbani. Niliendelea na yale maisha. Mwanaume yeye alikuwa ananipenda, akawa anakuja kule nyumbani, nikawa nimebahatika kupata ujauzito, nikapata mtoto wa kwanza. Mtoto wa kwanza ndani ya miezi 3 mama yangu akawa amefariki. Baada ya hapo dira sasa ya kuona kwamba nafanya nini bado ikaendelea kuingia giza nene mbele ya maisha yangu. Lakini niliendelea kuishi, nikaja kupata mtoto wa pili. Baada ya hapo ile hali iliendelea kunitesa kiasi ambacho nilikaa chini nikatafakari, sina msaada na hata ule uwezo wa kuhudumia sasa mwanaume kimwili, kibinadamu ukawa unapotea. Kwa hiyo kama unavyojua maisha mengine mwanaume hawezi kuvumilia. Tukawa watu wa kupishana. Kafanya maamuzi mengine ambayo yalikuwa ni magumu. Nikaamua kwenda mahakamani kutafuta talaka ili niwe huru, niweze sasa kujihangaikia na hii hali. Tayari nyakati hizo kidogo akili na fahamu zinaanza kuniijia. Lakini nilivyofaulu kuachana na baba wa watoto, kitu kingine ambacho niliendelea kuteseka nacho kila kukicha ni bora afadhali ya jana nilikotoka. Ilifika mahala hata nikiwa natembea njiani, mimi nimepigwa sana fimbo na watu nisiowaona. Nimepigwa sana. Lakini wakati mwingine nikilala nafunga milango kama kawaida, lakini unashangaa milango iko wazi. Matukio yaliendelea kuwa magumu, lakini bado sikuwa na akili ya kufata mtu yoyote nimwambie. Tayari nikaanza kupata fahamu kwamba hapa kuna kitu ambacho sio kizuri kinachoniandama. Zaidi ya kule nilikotoka, afya yangu ilizidi kuzoofika zaidi. Basi baada ya hapo nilikaa nikafikiria nitafanya nini, kwa sababu maisha yalizidi kuwa magumu, watoto pia bado ni wadogo. Nikaangalia namna nyingine ya kwamba nitoke niende mjini nikaangalie namna ya kujipambania. Lakini kabla sijaja mjini, kuna siku niliamka nimenyolewa nywele nusu kichwa. Ushauri wa hapa na pale sasa lile lilinishinda, na zile fimbo, wakati mwingine unapigwa fimbo alafu mtu umuoni, na zile fimbo ukipigwa fimbo za wachawi zinaacha alama kubwa, kuja kupona zinachukuaga muda. Halafu na mwili sasa ndo unazidi kupata tabu. Ushauri wa hapa na pale, nilipita sehemu za wataalamu lakini sikuweza kupata msaada. Nikaamua sasa kufanya maamuzi, nitoke nije mjini kuangalia maisha mengine kwamba nitaishije. Kwanza nilikuwa nasumbuliwa na mambo ya kimaisha, kwa sababu wakati mama anafariki pia aliacha watoto wawili walikuwa ni wadogo. Mmoja pia baada ya kumzika mama naye alifariki, akabaki huyo mmoja. Kwa nilikuwa tu nawaza hawa watoto nitawaleaje. Mazingira pia kijijini yalikuwa ni magumu. Kwa hiyo nikafikiria tu kwamba niangalie namna ya kutafuta riziki familia iweze kuendelea kuishi. Nilivyofika mjini tuliendelea kuwa vizuri kwa mawasiliano. Nilifikia kwa mama yangu mkubwa ambaye pia naye nilimwamini sana. Lakini nikakaa pale nikawa nimetafuta vibarua.
Nikapata kibarua Furaha Nyanza, kiwanda cha biskuti. Nilifanya kazi muda mchache, nikapata misukosuko pia. Jaribu la kwanza nililokutana nalo lilinikatisha tamaa sana. Nilitengenezewa jambo ambalo nilipelekwa Mwatex nikawekwa ndani. Lakini namshukuru Mungu, nilikaa mle siku kadhaa, akanitetea nikawa nimetoka. Utafiti uliendelea kufanyika, wakaja wakajulikana waliofanya vile, ndio mimi nikatolewa. Haikutosha, nilipata tatizo la kuwa nadondoka mara kwa mara. Yaani mfano ukiwa umesimama kazini, unashangaa kama unakuja upepo fulani unakupiga kwa nyuma. Na tukio la mwisho lilinifanya nikaacha kazi, nilidondoka nikaumia sana shingo. Sasa namna ya kujitibu ilinichukua muda na gharama kubwa. Hapo pia nikaanza kupata akili ya kwamba pengine maisha yangu kuna kitu hakiko sawa. Huku nikiendelea kuingia kazini mara moja moja hivyo, lakini afya pia iliendelea kunisumbua. Ikafika mahala sasa nikawa siwezi kufanya chochote. Nikaamua kujikita sasa kwenye biashara. Lakini kipindi hicho baada ya kutoka biskuti, pale nilipokuwa nakaa kwa mama mkubwa, napo nilinusurika kuchomwa kisu. Ilitokea hali ya kutokunipenda kabisa. Yaani ukitoka kazini kwenye mihangaiko, unakutana na maneno mengi, unasingiziwa vitu ambavyo hujavifanya. Wakati mwingine viliniumiza sana, lakini nikawa sina mtu wa kumwambia. Kaka yangu alikuwa anaishi Dar es Salaam, alikuwa anasoma shule. Wakati mwingine unamwambia, lakini yeye anakuelewa, lakini bado anaingiziwa maneno mengine na ile familia. Mambo yaliendelea kuwa magumu kila kukicha.
Wakati huo watoto wako walikuwa wapi?
Watoto wangu niliwaacha kijijini kwa yule bibi. Baada ya hapo niligubikwa na ugonjwa wa matonsesi. Matonsesi yamenifanya nizijue hospitali zote za hapa Mwanza. Hindu, Salamani, Mwananchi, Aga Khan, Tumaini hospitali ipo kona ya Bwiru. Nilikuwa nikilazwa leo, matonsesi sio yale ya kumeza vidonge. Nikitolewa leo hospitali, nikilazwa nikahudumiwa, napata nafuu, lakini nikitoka simalizi wiki, nikikaa sana siku 3 siku 5. Niliendelea na ile hali ya matosesi kunitesa sana. Lakini matosesi yale yalikuwa yakija yanakuja na homa kali ambayo sio ya kawaida. Basi maisha yaliendelea kuwa magumu. Baada ya kukutana na changamoto ya kwa mama mkubwa, kaka yangu alifanya maamuzi ya kunipangishia chumba, maana kuna kaka yangu mwingine mkubwa yupo Nyasaka. Nikawa nimeishi pale. Lakini kuna kitu ambacho kilikuwa kinanishangaza kwenye maisha yangu. Nilikuwa na nyakati ngumu, lakini kuna muda nilikuwa napata wepesi wa maisha. Kitu ambacho hata nikikaa chini nikifikiria, mbona napitia mitihani migumu, lakini bado nashindwa, lakini bado kuna muda naweza. Baada ya kakaangu kunipangishia chumba, niliendelea kwa sababu nilikuwa ni mama wa watoto, sina mme, napambana, nikipata nafuu naamka naingia mjini. Nimefanya vibarua vingi vya hapa na pale kulingana na juhudi nilivyokuwa najituma. Nimefanya kibarua TBL kule. Mwenyezi Mungu alinibariki nikapata mtaji. Nikaona kulingana na hali yangu siwezi kunyanyuka kila siku kwenda kufanya kazi. Nilipata neema ya kukutana na watu wanafanya biashara ya mchele, nikawa naendeleza maisha kwa hali ile. Lakini pia namshukuru kaka yangu Ninayemfuata naye alinipiga tafu kidogo kwenye mkono, maisha yakaendelea. Nikiwa katika nyakati zile za kuishi, niliamua sasa kujitegemea ili niwe najilipia kodi mwenyewe. Lakini baada ya kupanga chumba kingine kubadilisha nilikokuwa nimewekwa na kaka, nilipata changamoto ya kuwa na shida ya macho. Yaani nililala siku moja nikaamka macho hayawezi kufumbua kabisa. Basi nikawa napiga kelele kwa sababu mwenye nyumba naye alikuwa ni mdada hana mme, alinisaidia akaja akanikuta ananiambia, Naomi, macho yako yamekuwa mekundu sana. Lakini alivyonifungua akiyafungua anasema kuna mishipa fulani hivi ya macho imejaa damu nyekundu. Basi siwezi kabisa kufungua macho wala kuona. Basi nikasema nitafanya nini, Mungu ndo anajua. Lakini hapo hapo hicho kipindi nilikuwa nakutana na kitu ambacho naweza nikawa nimekaa hivi, nasikia kitu kinakuja mwilini, kinanivaa. Yaani unasikia kama kitu kinakuja hivi pa. Yaani hapa kifuani unakuwa kama umebeba mzigo. Basi kupumua utahangaika. Kipindi hicho tena nikawa na nyakati mbili ngumu. Basi nilimwambia nina pesa kidogo nipeleke hospitali. Akawa amenipeleka Salamani. Wamenifanyia heka heka za huku na kule. Siku zimeenda, nilivyofikisha siku kadhaa, ilikuwa ni mida ya mchana. Nilishangaa kama kuna kitu kimetoka kwenye mwili hivi, yani kimenivua, yani kimejivua. Yale macho yakaanza kuona. Lakini pia hata ule mgongo pale nilivyokuwa nimebanwa ukaachia. Maisha tena yakaendelea. Nikaja nikapata tena kibarua huku Mkolani, kuna kampuni moja walitoka Dar es Salaam. Mungu akanisaidia nikaajiriwa pale, nikaendelea na maisha. Lakini siku chache tena ile hali ya kitu kunibana kifuani ilikuja tena ikarudi. Sio kwamba ile hali ya udhaifu wa mwili ulikuwa umeisha, ulikuwepo, lakini unajikaza kama mtu mzima kwamba utafanya nini kwa sababu maisha yanakuangalia. Siku zinaenda, miaka inaenda. Hatimaye niliacha ile kazi ya kuajiriwa. Nikaamua tena kuingia kwenye biashara ya umamantilie. Nilitafuta vyombo, nikanunua vifaa, ninunua mabati, nikajenga banda, nikatengeneza kimgahawa. Nikawa napika chakula. Lakini katika ile biashara matatizo tena yalizidi kuwa makubwa kuliko nilikotoka. Kwa maana wakati huko nyuma nafanya biashara ya mchele, ilifika mahala sasa hata wale waliokuwa wananisaidia nao wakaacha. Nikabaki sasa kwenye umamantilie, lakini leo watu wanakuja wakukusaidia, siku nyingine hakuna. Basi hali tu iliendelea kutokuwa nzuri pia. Nakumbuka nikawaza tena wazo lingine kwamba nianze kufanya biashara ya kununua mipunga. Angalau ikifika msimu nafaulisha napata chochote. Matokeo yake niliingia kwenye shida ya kudhulumika. Ukiweka mzigo, ukienda kukuta, labda ufuatilie sasa msimu umefika ukauze, unakuta mzigo haupo
Mashineni.
mashineni. Lakini mzigo ulioniumiza sana kulingana na maisha yangu, kwa sababu sikuwa na uwezo mkubwa, nilikuta mzigo wa takribani milioni 3 umepotea. Na yule mtu ambaye alikuwa ananisimamia amebadilisha laini, amehama, sikuwahi kumuona mpaka wa leo. Ile hali ya kusema kwamba nifuatilie afya inakuwa ni shida.
Siwezi tena, maana nahangaikia afya huku vitu sasa vinaenda vinayeyuka. Biashara ya umama ntilie nayo ilinishinda pia.
Mtazamaji, huyu ni Naomi ambaye jina lake jipya anaitwa Diana, anaendelea kutusimulia magumu aliyokutana nayo katika maisha yake. Kikweli inasikitisha. Pole sana.
Amina mtumishi.
Ehe. Sasa wakati yote anaendelea, kuna yule mtu ambaye alikuwa anakuja wakati majira ya usiku ukiwa umelala, anakuingilia bila ridhaa yako. Hiyo hali ilikuwa bado inaendelea ama ilitoweka?
Hiyo hali iliendelea kuwepo, lakini hali ya kuwa napiga miayo ndio iliendelea kunisumbua zaidi, kwa sababu ilifika mahala hata kile kipindi nafungua mgahawa nikafunga. Ukisema labda utoke uende sehemu, ukiwa hata umekaa kwa watu, inatokea hiyo hali kama kuna nguvu fulani inakuja na kuvaa kwenye mwili, unapiga miayo sana. Kwa hiyo italazimika tena uondoke urudi wapi? Nyumbani.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.